Leo kwa yale yale yasiyokuwa rasmi niko na Bishop Gertrude Lwakatare. Samahani kwa kutumia muda wako, lakini na jambo kidogo. Inasemaje hii mamangu?
Siku hizi wanawake wako fasta sana.
Eh?
Yaani kabla hujachiti yeye tayari alishakuchiti muda tu. Afadhali Kwaresima ina maana ya kiroho.
Kweli mama mchungaji. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hii?
Yaani kwenda mchepuko. Mitandao imechangia sana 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 kuvunjika ndoa na kuleta udanganyifu katika ndoa. Mtu anakuambia niko Morogoro, kumbe yuko hapa hapa.
Kanisani kwako vipi pale? Wanakuja wanandoa kulalamika, kusalitiana, masuala ya vimada, michepuko.
Sisi kama viongozi wa dini mara nyingi tunapata kesi mbalimbali za watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao. Lakini mimi ninawaasa ya kwamba inawezekana kabisa ukakaa na mke wako huyu hadi uzeeni.
Huko nyuma pia kulikuwa kuna kesi za namna hii.
Miaka ya nyuma mambo kama haya yalikuwa hamna
Kweli kabisa, naamini hiyo.
kabisa kabisa. Watu walikuwa nakaa kwa heshima, wakisitiriana, hakuna mambo ya mchepuko.
Wafuasi wa Tanzania kwa ujumla, nini ambacho unaweza kuwaambia hususan walio kwenye ndoa kuhusiana na masuala ya kusalitiana?
Niseme hivi, ndoa ni nini? Ndoa ni agano la Mungu mwenyewe. Mungu alianzisha ndoa alipomwangalia Adamu akasema si vema mtu awe peke yake, na akampata msaidizi ambaye ni mwanamke. Kwa hivyo ndoa tunajua ni chimbuko la familia. Ndoa tunajua ya kwamba ni mwanamume na mwanamke kuishi pamoja, wakazaa watoto, wakatengeneza familia yao. Lakini sasa siku hizi za karibuni kumekuwa na udanganyifu mwingi katika ndoa nyingi ambayo sio mapenzi ya Mungu. Wewe unatakiwa ukae na mke wako na mwanamke wako akae na wewe peke yake, basi kifo ndio kiwatenganisha.
Sahihi, ni hatari hatari sana.
Uwe mwaminifu, kila mtu awe mwaminifu kwa nafasi yake. Kusiwe na nyumba ndogo, kusiwe sijui na boyfriend au girlfriend, wote mkae mume na mke, mlee watoto wenu, kifo kiwatenganisha.
Haya, Wabantu mmeelewa kilichozungumzwa. Fanya kunusuru relationship yako, wacha kuchiti.